Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na mimi ningependa kuambia wana ODM ya kwamba nasikia watu wakisema kwamba ODM imeisha, sijui ODM inaelekea wapi. Ndugu zangu, ODM ni Ali Hassan Joho Sultan. ODM ni Paul Simba Arati, governor wa Kisii. ODM ni Ledama Olekina. ODM ni Caleb Amisi, mbunge wa Sabot. ODM ni Winnie Odinga. Period. Hapo tumefunga. Wengine wamebaki wanaweza fanya sanya virago zao watoke ODM waende. Tunataka ODM ya kesho na si ODM ya leo. Na hii ninazungumza kwa sababu chama inataka ufadhili. Na kahawa wote ambao nimewataja, ukikuja wing ya vijana kuna Ledama, kuna Winnie, kuna Caleb. Hiyo chapter tumefunga. Ukikuja mambo ya protection tuko na Simba Arati. Ukikuja mambo ya fedha tuko na Mheshimiwa Sultan Ali Hassan Joho. Na ndivyo ndivyo Mheshimiwa Rais alitengeneza URP. Uhuru akatengeneza TNA. Kwa sababu ODM ambapo tunaona wengine wanajisanya wakisema kwamba sijui wanatafuta power, sijui ni power gani wanatafuta. Wengine wanajilazimisha kwamba mimi ndio SG. My friend, mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Sultan, wakati imefika, hata kama wewe ni waziri wa madini, but wakati imefika utoe makucha yako kwa ODM, ulainise vitu kwa ODM, unyoroshe kwa ODM namna Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ananyorosha ODM. ODM ya leo imebaki ya kwamba wengine wanataka kufanya nayo biashara mahali fulani, but right now ukirudi kule pwani utapata kwamba Mheshimiwa Sultan ameshika wabunge 38, ijapokuwa ule ambaye amechisika, huu mbunge wa Nyali ambaye hajui mwelekeo watu wanaelekea wapi, huyo ni huyo tu ndiye anamsumbua na kule maeneo ya pwani la nchi. But ukirudi Luo Nyanza, kila mtu anazungumzia mambo zake kwa sababu tamaa ya hela, si tamaa ya uongozi, tamaa ya hela. Hawana fedha, hawana maono, hawana nia, hawana ajenda lolote na chama cha ODM. Ndio maana wanahang kwa koti ya Mheshimiwa Oburu Odinga, kwa sababu nia yao kuu ni kunyemelea serikali. But nia yao ukiwauliza kwamba wakati mnanyemelea serikali hii ya William Ruto, je, mmeshapiga hesabu za kura zenu? Wale ambao hawakumpigia Raila Odinga kura, je, hizo kura zaidi ya 750,000 mmeshapiga hesabu namna hiyo kura ya 750,000 itapigwa 2027? Hawana idea. Therefore ningependa kuambia Mheshimiwa Hassan Joho, Mheshimiwa Arati, Mheshimiwa Ledama Olekina, mshikaneni kwa niaba ya kutengeneza chama hili ambayo imekwepo muda mrefu. Nia ya ODM, mtindo ya ODM ni mtindo ya kutetea mnyonge. Then unapata wengine wanasema ya kwamba oh, sisi tuweze ongozwa na Mwarabu. Mwarabu na wewe hauna hata pesa ya kulipana agent. Lazima tusemezane wazi ya kwamba Sultan Joho na si Mheshimiwa Arati na wakibanduka kwa chama hili ya ODM, hautasikiza bado William Ruto anafanya naye bargaining table kwa sababu Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Arati, Mheshimiwa Olekina na Mheshimiwa Caleb Amisi. Since 2013 Amisi ameshinda kura mara tatu kule Sabot. Ameshinda si kwa sababu ODM, ameshinda kwa sababu kati yake na wananchi wa Sabot ni safi, na ile kazi ambayo anafanya kwa eneo ya Sabot ni safi. Therefore, wala watu ambao wanafikiria kwamba wanafaa kutimua Amisi, mkidhubutu kutimua Amisi, kura ambayo mnapata Trans Nzoia mtapata, kura ambayo mnapata Sabot constituency mtapata, na Sabot constituency itapotea na chama nyingine. Therefore lazima isikiswe Caleb Amisi, na wale ambao wako na kiburi kwa chama, people like Junet lazima watolewe kwa chama. Mimi hakuna mahali natambua Junet mahali popote, kwa sababu hana idea, hana maendeleo, hana agenda, hana chochote. Ye kazi yake ni kukuwa mwanakwaya. Tuliacha broad base. Broad base inasaidia na nini? Junet kazi yake kuu ambayo anafanya ni kufanya tu biashara na William Ruto, ama anajaribu kujikinga na Ruto kwa sababu fisadi mingi ya CDF Suna East constituency. So ningependa kuambia wana ODM ya kwamba tujaribu kushikilia viongozi. Ukienda kwa Olekina, Olekina wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anatangazwa matokeo ya uchaguzi mwaka 2027, hawa vinyangarika ambao sasa wanabweka, sisi ndio ODM, mimi ndio Sifuna, Sijui mimi ndio nafaa kuwa nini. Walikuwa wapi? Waoga hao, wakunguru hao walikuwa wapi? So walikuwa wameweka nini mkia yao kwa makalio. Ledama Olekina mwenyewe mtu mmoja alikuwa Bomas kupigana na wanaume wenzake. Hawa waoga wanakaa kama kunguru yenye kisha chinjwa nyama anakuja kudoea nyama kisha anatoweka nayo. Wao ndio mtindo yao. Sasa wanasema sisi ndio nani? Sisi ni wenye ODM, my friend. Kama kuna mtu anafaa kupewa heshima na ODM ni Mheshimiwa Olekina Ledama, kwa sababu jamaa ameonyesha ujasiri na baada ya msimamo na chama hajasaliti chama, hata Raila Odinga hayupo baada ya msimamo na chama hilo. So lazima sisi wenyewe, kuna baadhi ya viongozi pia wameserve Raila Odinga, we as Luos lazima pia turudishe mkono kwao. People like Ledama Olekina, people like Arati, people like Joho ambaye amesuffer sana. Joho amesuffer to 2017, akanyang'anywa walinzi, akajaribu kupigwa, mambo ya kusoma, lakini Joho alikuwa kidete na chama cha ODM since 2007. Joho amekuwa kwa chama. Wengine wamekuja hapa 2013 ndio wanabweka 2017 tu, hata 2013 ni mingi. 2017 ndio wanabweka, wanajifanya wani wenye ODM. Since 2007 Joho alikuwa kwa chama. Since 2007 Salawa alikuwa kwa chama. Na wao ndio wamekuwa wajuaji. Wanaona kina Salah ni wasaliti, lakini wao ndio wasaliti wakubwa. Therefore ningependa kuambia Joho, wakati ni huu wewe kama Sultan kuweka wakazi wa Western Region pamoja, zungumza na kina Caleb Amisi. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao ni veteran, kuna wale ambao unaweza zungumza ulete kwa chama, wakalishe wote pamoja, kwa sababu ni wewe ndio uko na agenda ambayo unaweza kalisha hao. Hao wengine hawana agenda. Agenda yao waangalie tu nyama ndio utabeba pesa yule mtu na gunia, but agenda ya chama cha ODM hawana. But yule mtu ambaye ako na chama, ako na DNA chembe chembe ya ODM kwa nafsi yake, kwa damu yake, ni Mheshimiwa Sultan. Therefore ningependa kuambia Mheshimiwa Joho, kalisha Ledama chini, kalisha Caleb Amisi chini, kalisha msichana ya Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni boss wako Winnie Odinga, kalisha chini, kalisha hao viongozi hao vigogo, kaa nao chini. Wale wengine wakipenda waende, wengine wakipenda wanaweza waenda kwa sababu hawana manufaa. Kuna watu walikuwa wametolewa kwa chama, eh? People like Gumbo, rudisheni akina Gumbo kwa chama. Hao ni watu wako na nia. Akina Jalasu wekeni kwa chama ili chama hili iendeleshwe. Wale ambao wanaona wao ni wakubwa kushinda ODM waende watengeneze chama yao. Unajua ukishashika vitu zako imetosha mkono, unaweza toa bomo yako. Uache ODM, uache kina Joho. We believe in ODM and we believe in under Joho kwa sababu Joho ametuserve pasavyo. Ni wakati sisi pia kama jamii ambao tulikuwa watu wa Raila Odinga pia turudishe mkono kwa Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Therefore, kama kuna mtu anaota mahali fulani kwamba ODM imeisha, maybe wewe ndio umeisha kama tarehe, lakini ODM iko kama Joho bado yupo ndani ya ODM, Arati bado yuko ndani ya ODM, ODM yuko. Ni wewe ndio umeisha kama tarehe ya Januari. Asante sana, Mungu awabariki.
Siongei mambo ya.